Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vema na majukumu yako ya kila siku. Nadhani unatamani kuwa na pesa, unatamani pesa ziwe kwako, pesa zikae kwako, uwe na pesa nyingi, uwe tajiri. Sasa pesa ina kanuni yake. Kama unahitaji pesa ikae kwako, kama unahitaji umiliki pesa, huna budi kufuata kanuni hizi ninazokwenda kukuelekeza. Kanuni ya kwanza, matumizi yako yasilingane au yasizidi kipato. Hakikisha matumizi yako yanakuwa chini alafu kipato chako kiko juu. Ukifuata hayo lazima ufanikiwe, lazima pesa ikae kwako, lazima pesa iishi na wewe. Lakini kama utakuwa unapata pesa, matumizi yako yanazidi hicho kiasi cha pesa unachopata, itakuwa ni vigumu sana pesa kukaa kwako. Yaani pesa zitakuwa zinapita kwako tu kama njia. So kama unataka pesa zikae kwako, hakikisha kipato chako kinakuwa juu, matumizi yanakuwa kidogo. Mbili, tengeneza akiba kwa ajili ya maendeleo. Hakikisha unaweka akiba kwa ajili ya maendeleo. Hii ndio itakuwezesha kuanzisha miradi mbalimbali, itakuwezesha kuanzisha vyanzo mbalimbali vya mapato. So kama huweki akiba itakuwa ni vigumu sana kupata pesa. Kama huweki akiba itakuwa ni vigumu sana pesa kuishi kwako. Kama unataka pesa ziishi kwako, weka akiba. Anza kuweka akiba leo. Ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, pesa zitakuwa zimeshaanza kuishi kwako. Pesa zitakuwa zimeshaanza kukuelewa. Tatu, usichukue mkopo wenye riba kubwa ili kuanzisha biashara. Wengi wamekuwa na tabia kuchukua mikopo ili kuanzisha biashara. Ukichukua mkopo kuanzisha biashara, hapo unakuwa umefeli. Chukua mkopo kuendeleza biashara. Chukua mkopo kuendeleza biashara ambayo ulikuwa umeshaanzisha, unajua inaendaje, faida inatoa vipi. Lakini ukichukua mkopo kwa ajili ya kuanzisha biashara, 99% lazima utafeli. Nne, tengeneza vyanzo vingi vya mapato. Chukua mfano wa bahari. Bahari inakusanya maji kutoka kwenye mito mbalimbali, ndio maana unaona ni kubwa vile. So kama unaona unataka pesa ikae kwako, kama unataka kuwa na pesa, tengeneza vyanzo vingi vya mapato ambavyo vitakuwa vinakupatia wewe mapato. Kama hiki itakuwa inakupatia 10,000, 10,000, 10,000, yani kama una vyanzo vya mapato vitano, alafu kila siku vinakupatia 10,000 10,000, utakuwa na 50,000. Kwa hiyo ukipiga mara 30, mara 360, pesa itaweza kukaa kwako. Pesa haitaweza kukukimbia. Tano, weka mipango ya pesa. Ukishaipata pesa, umeshaweka akiba, pesa unayo, hakikisha unaweka mipango ya pesa. Hii uitumie kwa ajili ya burudani, hii kwa ajili ya kuanzisha vyanzo vingine vya mapato. Ukifuata hayo lazima utafanikiwa. Mpendwa, na kuomba subscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vitaweza kufungua ubongo wako. Asante sana.